Ujumbe wetu wa siku ya leo unatoka kwenye kitabu kile cha Samueli wa pili sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ujumbe wetu umebebwa na kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tasoma. Hata ikawa mwanzo wa mwaka, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauzuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Mstari wa pili, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba yake, jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Bwana asifiwe sana. Nafikiri ni habari ambayo watu wengi sana tunaifahamu. Na kichwa cha somo la leo linasema ya kwamba madhara ya kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Madhara ya kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Tumesoma hapa habari za Daudi mfalme ambaye kila mmoja wetu nafikiri anafahamu. Na Biblia imeweka wazi kabisa kwenye ule mstari wake wa kwanza, hii Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza. Anasema mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani. Kwa hiyo ilikuwa desturi kwa kipindi hicho kwamba kila mwanzo wa mwaka wafalme watoka kwenda vitani. Bwana asifiwe sana. Kwa lengo ya kusekiwa territory zao. Bwana asifiwe sana. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Huu ulikuwa ni wakati ambao wafalme wote wanatakiwa watoke majumbani mwao waende vitani kupigana kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mwaka mzima. Bwana asifiwe sana. Lakini Daudi yeye wakati huu akawa nyumbani. Maana haukuwa wakati sahihi kwa Daudi kubaki nyumbani, ulikuwa ni wakati wa Daudi kwenda kupigana vita. Bwana asifiwe sana. Lakini Daudi akaacha kupigana vita akabaki nyumbani. Bwana asifiwe sana. Madhara ya kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Pale nyumbani kwa Daudi, kwa mfalme, ni sehemu sahihi kwake, lakini kwa wakati ule Daudi hakutakiwa kuwa mahali pale. Bwana asifiwe sana. Maana ni wakati ambapo wafalme wote wanatoka kwenda kupigana vita, lakini Daudi alibaki nyumbani. Maana alikuwa sehemu sahihi, lakini sio kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Sasa naweza kuona kwamba vitu vingi sana au baraka nyingi sana au matatizo mengi sana tunayopata yanatokana na vitu viwili, kwamba mpaka mtu anabarikiwa basi yuko sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Tuko sawa sawa? Au wakati mwingine matatizo mengi tunayopata ni kutokana na sisi kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Wakati huu Daudi ilibidi awe vitani, lakini Daudi alikuwa amebaki nyumbani na akapata madhara makubwa sana ambayo leo tunaenda kujifunza moja baada ya moja. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima tujifunze na tujue kwamba yatupasa kuwa sehemu sahihi na wakati sahihi. Bwana asifiwe sana.
Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 9 mstari ule wa 11. Mhubiri 9:11 anasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika mchezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao maji, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati na bahati humkuta kila mtu, ila anategemea, je, huo wakati wako ukifika utakuwa uko sehemu sahihi? Bwana asifiwe sana. Yamkini wakati wako umefika, lakini hauko sehemu sahihi, maana unashindwa kupokea kile Mungu anataka upokee kwa wakati huo. Bwana asifiwe sana. Kwa ili upokee kile Mungu anataka kwa wakati huo, lazima uwe sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Biblia ya Kiingereza ya NLT inasema kwamba it is all decided by chance and by being in the right place at the right time. Bwana asifiwe sana. Mstari huu nimechukua verse za mwisho hapo. Kwa tafsiri ya Kiswahili ambayo sio rasmi, kwamba yote huamuliwa kwa bahati, kwa kuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu chetu kinaamuliwa na kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Mafanikio yako ya kiroho yanaamuliwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Mafanikio yako ya kiuchumi kunaamuliwa na kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Kufanikiwa kwenye huduma kunaamuliwa na wewe kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Ukimisi hapo basi umekosa, na hatimaye utapata matatizo ambayo hautarajia kuyapata, kama ambayo yalimkuta hapa Daudi. Tumesoma kwamba alikuwa amelala nyumbani kwake, wameenda vitani, yeye yupo nyumbani kwake. Na sasa hii jioni, maana alikuwa amelala siku nzima amelala. Jioni mfalme anaamka, anatembea kwa nyumba lake, akamuona mwanamke anaoga. Naye alikuwa mzuri wa sura, basi akampenda jinsi mfalme, akatuma watu, akaletewa pale, akalala naye hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini yote haya yalitokea tu pale ambapo Daudi hakuwa sehemu sahihi. Maana kwa wakati huo hakutakiwa kuwepo nyumbani, lakini alikuwa wapi? Nyumbani. Mwisho wa siku akamtenda Mungu dhambi na akapata matokeo makubwa ambayo ni mabaya. Bwana asifiwe sana. Ni jambo la kueleweka. Kwa mfano, tuwe mfano kwa wanafunzi. Tunasema mwanafunzi anatakiwa akiwa anasoma maana hawe shuleni. Bwana asifiwe sana. Maana wanafunzi wakati wake ni sahihi wa kusoma, na akitaka kupata mafanikio mazuri kama mwanafunzi, basi wakati wake sahihi wa kusoma na ili yeye afanye kitu sahihi cha kusoma. Bwana asifiwe sana. Lakini mwanafunzi wakati wa kusoma yeye akifanya mambo mengine, huyo na mtu atapata matokeo mabaya zaidi ya yale ambayo hakukusudia. Kwa nini? Sababu ilikuwa ni wakati sahihi wa kusoma, lakini yeye hakuendekeza kusoma, akafanya mambo mengine na hatimaye akafeli au akapata mambo mengine ambayo kwa wakati huo hakustahili ayapate. Maanake ameshindwa kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Biblia inasema kwamba kila jambo kwa wakati wake. Kila jambo kwa wakati wake. Kuna jambo, kuna muda wa kufanya hivi, wa kufanya vile, wa kufanya vile. Lakini ukikosea kufanya jambo wakati wake, maanake umekosea mchakato mzima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuona pia habari ya Adam na Hawa. Adam baada ya kula lile tunda alilopewa na mke wake, kitabu cha Mwanzo 3:6 na kuendelea. Ukafika wakati wa jioni jua kupunga, ambao Mungu huwa kawaida ya kuongea na Adam wakati huo. Siku hiyo Daudi amekula tunda, akaona kwamba yuko uchi, akakimbia akaenda kujificha. Mungu sio kwamba alikuwa hajui Daudi amekula tunda, alikuwa anafahamu kila kitu, sababu alikuwa anamuona kama huko alipo. Lakini sasa hiyo anamwambia Daudi, uko wapi? Mbona sikuoni?
Maana wakati huu Daudi ilibidi uwe mahali hapa ili naye tuongee, tuzungumze. Bwana asifiwe sana. Na Adamu wakati huo, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Na wakati Adamu uko wapi? Maana wakati huu ni wakati wa mimi na wewe kuzungumza. Lakini wakati huu Mungu hamuoni Adamu, sababu Adamu hakuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi. Alikuwa pale pale bustanini, lakini alikuwa pale Mungu anataka awepo kwa wakati ule. Bwana asifiwe sana. Mungu haikumshtua sana. Yaani Hawa alifahamu kwamba Adamu amekula tunda, lakini bado akataka kuzungumza naye, akataka bado kuongea naye. Akamuuliza, Adamu uko wapi? Adamu, mbona sikuoni? Ndio nimejificha. Bwana asifiwe sana. Maana alifahamu kwamba okay, nimekosea, akaamua kujificha. Kwa hiyo wakati ambao Mungu anataka kuzungumza naye hakumuona kwa wakati ule. Bwana asifiwe sana. Kuna mhubiri mmoja alisema kwamba God is not interested in your ability but your availability. Bwana asifiwe sana. Hebu niongee kwa lugha moja ya Kiswahili ambayo sio rasmi sana, kwamba Mungu hajali sana uwezo wako, anajali sana upatikanaji wako. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wakati anazungumza na Gideon, kitabu kile cha Waamuzi 6:12-6 na kuendelea, ya kwamba nenda hivyo hivyo kwa uwezo wako. Maana wakati ule mtu ambaye alikuwa anapatikana kwa wakati ule kuwakomboa wana Israeli alikuwa ni Gideon. Bwana asifiwe sana. Japokuwa alikuwa hana nguvu, alikuwa hana uwezo, lakini alikupatikana kwa wakati ule na Mungu akamtumia, na hatimaye ile vita dhidi ya wale wa Midian wakaishinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio swala kwamba unajua nini, unaweza nini, una nini, una elimu gani, una gani. Ni swala la kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kukutumia hivyo hivyo ulivyo, ila tu umekaa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Na sasa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, sio tu kimwili kama saa 2 hii uwe kanisani, saa 2 siwe shule. No. Pia hata kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwamba kuna wakati Mungu anatarajia kuone Mkristo upo sehemu fulani. Bwana asifiwe sana. Upo viwango fulani. Maana kwa jinsi ulivyookoka wewe, mwaka wako huu inabidi uwe katika viwango hivi, uwe sehemu hii. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe haupo sehemu hiyo. Maana unashindwa kukutana na Mungu katika sehemu hiyo. Bwana asifiwe sana. Maana wakati huu umefika, lakini wewe haupo sehemu sahihi ambayo Mungu labda anataka kusemeshe au akubariki au akupe mkristo fulani, haupo sehemu hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni swala la kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, kimwili lakini pia hata kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwamba kuna vitu vingine Mungu hawezi kusemesha kama hujafikia viwango fulani. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu aseme na wewe lazima ufikie viwango fulani, sehemu fulani hivi, ili Mungu aweze kusema na wewe. Kwa mfano Musa ametoka kule nchi ametoka kuua kule kwa Misri kwa Farao. Lakini alienda kusema na Mungu jangwani, si ndio? Wakati anachunga kondoo wa mkwe wake Yethro kwenye kile kijiti kinachoteketea, pale ndipo Mungu aliposema na Musa. Bwana asifiwe sana. Umefikiri ingekuwa Musa yupo Misri, Mungu angesema naye vipi? Bwana asifiwe sana. Maana wakati ule Mungu alikuwa anamsubiri Musa sehemu ile, kwamba umekaa huku kwa Farao miaka 40, miaka 40 sasa njoo kwa Yethro kuhani hapa akufundishe mambo ya kimungu. Kule kwa mambo ya Farao, lakini akaenda kukaa kwa kuhani Yethro. Yethro akaanza kumfundisha kuchunga kondoo na mambo kadha kadha wa kimungu. Na hatimaye Daudi siku hiyo kwenye kuchunga kondoo anakutana na Mungu kwenye kijiti ambacho kinateketea, kinawaka kinateketea moto. Bwana asifiwe sana. Maana yake Mungu angesema naye kile yupo kule Misri, labda asingemuelewa. Bwana asifiwe sana. Ilibidi akutane na Mungu sehemu fulani. Na yeye sehemu fulani na Mungu, ndipo Mungu akasema na Musa. Wakaelewana na Musa akatenda kile Mungu anataka kifanye kwa wakati ule. Bwana asifiwe sana. Ni swala la kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Physically, spiritually, kila kitu ni swala la kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu tujifunze au tuangalie mfano ya watu kadhaa ambao Walikuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Na nini kilitokea? Mfano watu ambao walikuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, alafu nini kilitokea? Kitabu kile cha Mwanzo 24 mstari wa 10 mpaka wa 15. Mwanzo 24 mstari wa 10 mpaka ule wa 15. Mwanzo 24 mstari wa 10 15. Tunaangalia mfano wa watu ambao walikuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, alafu nini kilitokea? Mwanzo 24 mstari wa 10 hadi 15. Biblia inasema kwamba kisha yule mtumishi akatoa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaishia kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona huu ni wakati ambapo Ibrahimu anasema na mtumishi kwamba nenda kamtafutie kijana wangu mke. Kwa kijana huyu mtumishi anaondoka hapa anakwenda kutafuta mke wa Isaka. Na anaambia kwamba ukatafuta mke katika ndugu zangu, maana kutoka safari ndefu kwenda sehemu ambapo atawakuta ndugu zake hawa Ibrahimu ili aweze kutafutia mke Isaka. Sasa kuona kwamba kulikuwa na wasichana wengi sana, wanawake wengi sana. Lakini sasa hii huyu mtumishi, huyu mtumwa akaenda akafika pale kisima, kama bwana, mimi nimetua hapa na kondoo zangu, basi atakayekuja hapa na kunipa maji na kuwapa hawa ngamia zangu maji, basi huyo ndiye Mungu amemchagua aolewe na Isaac. Bwana asifiwe sana. Kabla hajamaliza kuongea akatokea Rebeka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Rebeka alikuwa mahali pale, ilikuwa ni wakati sahihi na sehemu sahihi kuwepo pale. Bwana asifiwe sana. Maana pale ndipo Rebeka alipokutana na huyu mtumishi, na hatimaye mpango wake mzima wa kuolewa na Isaka ulipoanzia pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuhitaji sana maombi, wala siku wala makeup za nyingi sana, wala kuvaa siku. Alikuwa anachunga kondoo, wanyama wa baba yake. Kwa hiyo alikuwa yuko rafi tu. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati huu, wakati sahihi wa kuwa sehemu fulani, ndipo Mungu akamkutanisha na mtu ambaye atampeleka kwa mume wake mtarajiwa ambaye nani? Ni Isaka. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona kwamba vitu vingi sana tunavipata au tunavipoteza kwa kuwa au kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio swala la kupendeza sana, sio swala la kujiremba sana, sio swala la kuwa mrembo sana, ni swala la kuwa wa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Ndicho ambacho hiki kilimkuta Rebeka, kwamba wakati huu alikuwa sehemu sahihi na wakati sahihi, na hatimaye Mungu akamletea mume wake hapo hapo alipo. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona kwamba kuna faida kubwa sana, faida kubwa sana kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Lakini pia kuna hasara kubwa sana kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Maana kama muda huu Rebeka asingekuwa sehemu sahihi, maana labda Isaka angeamua mtu mwingine. Lakini kwa yeye kuwepo sehemu sahihi, basi Mungu labda akajibu haja ya maombi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati mwingine kama tunaomba sana, tunalia sana, tunafunga sana, lakini kama hatutakuwa sehemu sahihi Na kwa wakati sahihi. Unaweza kuona Mungu mchawi. Bwana asifiwe sana. Lakini siri ipo kwenye kuwa sehemu sahihi na kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani hivyo. Sasa twende kwenye hii text yetu hapa. Tuangalie hayo madhara. Madhara ya kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Sasa wakati ambapo alitakiwa awepo vitani, Daudi yeye yupo nyumbani. Na wakati huo usiku, jioni anatoka anatembea, akamuona huyu mwanamke. Kwa hiyo akampata huyu mwanamke, mke wa Uria Mhiti. Kwa sababu gani? Sababu hakuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Maana dhara la kwanza unaweza kuipata kama hautakuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Dhara la kwanza ni utapata kitu ambacho sio sahihi. Bwana asifiwe sana. Dhara la kwanza kwamba usipokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, utapata kitu ambacho sio sahihi kwako. Maanake hapa Daudi alikuwa nyumbani, na mwisho wa siku akajikuta ameingia kwenye mtego au akapata mke ambaye sio wa kwake, japokuwa alipata mke wa mtumishi wake. Maana alikosa kupata kitu sahihi. Sababu gani? Daudi alishindwa kuwa sehemu sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukosa kazi yako sahihi, kukosa ambaye biashara yako sahihi, kukosa mume au mke wako sahihi, kukosa jambo lote sahihi kwako, kwa wewe kushindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Maanake hapo unampa Ibilisi nafasi ya kukupa kitu ambacho sio cha kwako. Bwana asifiwe sana. Inafahamu kwamba Ibilisi anawapa watu vitu, na mwisho wa siku ukipewa kitu Ibilisi, amini kwamba kitakutesa, utake au usitake. Kwa wakati huu Daudi akakutana na huyu mwanamke ambaye hakuwa sahihi kwake. Kwa nini? Sababu alishindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo jiulize tu, ni mambo ngapi ambayo unayakosa au ni vitu vingapi ambavyo sio sahihi vimeingia kwako? Inaweza kuwa mapepo, inaweza kuwa magonjwa, inaweza kuwa shida, inaweza kuwa matatizo ambayo labda ungekuwa sehemu sahihi kwa wakati huo, haya mambo ungeepuka. Labda ungekuwa kwenye viwango fulani vya kiroho kwa wakati huo, basi hizo nguvu zisije kuingia. Lakini kwa sababu wewe umeokoka na hauishi kama mwokovu, hauishi kama mtu aliyeokoka, hauishi kama mtu mwenye nguvu za Mungu, maana hauko kwenye sehemu sahihi kwa Mungu atakawepo, na hatimaye unapata na madhara ambayo hutakiwa kuyapata. Maana Ibilisi anakutumia makomba lake yanakupata sababu nini? Hauko sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo matatizo mengi sana au shida nyingi sana au mambo mengi sana tungeweza kuyaepuka tu kama tukiwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Dhara la pili ambalo unaweza kulipata kama ukashindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, kama vile Daudi, ni utajichafua. Na sio kujichafua mwenyewe, utachafua mpaka wenzako. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Samueli wa pili hiyo mstari wa 11 8 mpaka 13. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 8 mpaka wa 13. Samueli wa pili sura ya 11 mstari Mstari wa 8 mpaka 13. Daudi akamwambia Uria, haya shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya kifalme na tuli ya vyakula ikamfuata iliyotoka kwa mfalme. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wake, watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake. 10. Watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, je, hukutoka safarini? Mbona hukushuka kwako? Naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli na Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi waziwazi wandani, nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala na mke wangu. Kulala na mke wangu? Uishivyo na kama roho yako ishivyo, mimi sitafanya hivyo. Basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na siku ya pili yake. Naye Daudi akamwalika akala, akanywa mbele yake, naye akamlevya. Hata wakati wa jioni akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wake, watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake. Sasa kuona kwamba baada ya Daudi kuona kwamba ameshakoroga kaa na huyu mke wa mtu na mjamzito, sasa akawa anatafuta namna ya kuweza kusolve case. Kumbuka huyu mume wa huyu mwanamke alikuwa vitani. Kwa hiyo ikabidi amwite ili aje arudi kwa mke wake, ili hata mimba basi ije ibukie kwa mume wake, kwamba isiwe ya Daudi. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati huyu jamaa aligoma kabisa kwenda kulala na mke wake. Sasa kwamba hapana, mimi siwezi kwenda. Inawezekana ni sanduku wenzangu, mimi siwezi kulala na mke wangu, nitakaa hapa hapa. Daudi bado anasema haiwezekani. Kabidi Daudi tena achukue pombe amlevye jamaa. Bwana asifiwe sana. Okay, Daudi hapa akajichafua tena kwa mara nyingine. Shida nini? Shida kwamba hakuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Na hapa sasa kuna namna ya kusofu kufunika shida zake, dhambi zake. Kwa akamchafua mpaka na huyu mtu ambaye labda alikuwa na nia ya kunywa pombe, lakini akamlevya na akanywa pombe. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu jamaa pamoja alikuwa amelewa, aligoma kwenda nyumbani kwake. Bwana asifiwe sana. What a soldier. Mtu ambaye sasa hapana, siwezi kwenda nyumbani kwangu hata kama nimelewa, hata kama siwezi kwenda nyumbani kwangu. Sasa unaweza kuona kwamba wewe kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, matokeo yake ya siku unaweza ukajichafua. Na sio kuchafua tu, ukawachafua na wenzako, ukalichafua hata na kanisa, ukachafua hata na praise wenzako, ukachafua hata na vijana wenzako, ukachafua hata na viongozi wako na familia yako, kwa wewe kushindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Maana hili swala alikuwa ni swala la Daudi peke yake, lakini sasa tena anamuuliza mpaka Uria Mhiti kwenye shida. Kwa nini? Lengo tu ni kuficha uchafu wake. Maana yeye anachafua tayari, tena ametia kuchafua la pili, lakini pia anachafua na wengine. Sasa utaepukaje haya? Unajua kuna dhambi zingine zinatokea sababu tu mtu wakati huo haukuwa sehemu sahihi. Bwana asifiwe sana. Maana wakati huo wewe hautakiwa kwenda mahali hapo, lakini sababu umeenda tu, basi ni dhambi ushaipata, ushatenda dhambi. Lakini kama ungekuwa umekaa nyumbani kwako au umekaa kwenu, ungeepuka hiyo kitu. Lakini wakati tu kutoka na kwenda sehemu sio sahihi, tayari kichafua. Sio wewe peke yako tu, na kuchafua na wenzako. Kwa nini? Sababu umeshindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna mambo tunaweza kuyaepuka kama tukiweza kukaa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Na kuna mambo au kuna dhambi au kuna shida hatuwezi kuziepuka kama tukiwa sehemu ambayo sio sahihi na kwa wakati ambao sio sahihi. Unaweza kujiuliza, binti labda au kijana bado Ndoa kama mimi hapa. Lakini kitendo tu cha kwenda maeneo fulani fulani tu ambayo hautakiwi kwenda, kitendo cha kuwa na mazoea na watu fulani ambao hutakiwi kuwa nao, mwisho wa siku unaingia katika vitu ambavyo vibaya. Kwa nini? Maana ukuwa sehemu sahihi. Wakati wewe sio mwanandoa, maana hutakiwi kuwa katika sehemu au katika mambo ambayo yote sio ndoa. Lakini wewe wakati wako sio sahihi kufanya mambo hayo, lakini wewe unafanya yaani wakati sio sahihi wako wewe, lakini unaishi kama unaishi maisha ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Ni tatizo. Maana sio wakati wako huo. Ni jambo sahihi, lakini kwako wewe sio wakati wako sahihi kufanya unachokifanya. Bwana asifiwe sana. Kisha ujichafua na sio chafua, unachafua mpaka na wengine ambao hawakustahili kuchafuka, lakini kwa sababu yako unachafuka. Sababu umeshindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Zaa lingine pia lakini ni hapo utazaa uongo. Utakuwa muongo, maana utakuwa muongo. Maana utakuwa muongo bila kupenda. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, tunafahamu sisi wote ratiba za ibada hapa. Kwamba kuna Jumatatu vijana tunajua. Jumanne sio, Jumatano kuna hiyo Bible study, Jumapili kuna hiyo. Siku haujakuwepo ibadani, labda Jumatano au Jumapili, alafu kupiga simu na mchungaji, bwana fulani fulani, sijakuona leo. Na wakati huo wewe labda ulikuwa mlala nyumbani tu. Sasa tunaanza kusema, unajua mchungaji bwana nilikuwa naumwa, lakini umeanza kuwa uongo. Kwa nini? Sababu ulishindwa kuwa wakati sahihi. Maana ilikuwa Jumapili safari ni muda wa ibada. Wakati huo wewe Mkristo uliokoka, wakati huo njoo ibadani. Au Jumatano ni muda wa Bible study, wakati huo tuwepo ibadani. Kwa hiyo umeshinda kuwepo, mtu akuulizia bwana fulani fulani sija kuona bwana wiki ya pili leo. Uko wapi? Bwana, nilikuwa sema uongo uongo tu. Ni madhara unaweza kuyapata. Kwa sababu gani? Umeshindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Daudi hapa anaanza uongo uongo, yani upendo uongo uongo tu, kama vile anampenda sana huyu Uria Mhiti huyu. Akamtoa mtaji bwana, njoo njoo, akampa na vitu nini nini bwana, nenda kwako. Yani upendo na unafiki fulani anatengeneza pale kwamba wewe kale kwako, ni uongo uongo tu. Kama vile anampenda lakini hampendi kwa na mke wake, ni uongo tu, ni upendo wa uongo tu. Kwa nini? Alikuwa haipo sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa kaanza kuwa na uongo, tunga na uongo, alikuwa anaumwa, alikuwa si na mtoto anaumwa nini? Lakini ungekuwa sehemu sahihi kwa wakati huo, haya usingesema, au uongo huo usingetamka. Lakini sababu unataka kuweka mambo sawa, kama vile Daudi hapa, unaanza kuwa muongo, unaanza kuwa mnafiki, unaanza kuwa ueleweki. Why? Sababu unataka kuweka mambo sawa. Kwa nini? Umeshindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Sasa roho inakuuma, hauko sehemu sahihi, unafanya sana Mungu. Sasa nilikuwa nimelala. Hapana, hata mimi mzembe. Nilikuwa naumwa mchungaji. Nilikuwa sasa. Kwa nini sasa? Mwisho siku unachafua. Sio wewe tu, chafua na familia yako, chafua na wenzako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Dhara la nne lingine kulipata, dhara la nne hapa ni hautapata amani moyoni mwako. Huwezi kupata amani, huwezi kupata amani. Mimi hapa nasema, naweza kusema ni mfano, mimi nitoe mfano. Siku zote ambazo nakuwa sipo kwenye ibada, kwa mfano Jumatano labda ndio huwa na miss Jumapili yaani nafanya chini niwepo, ila kwa mfano Jumatano labda saa 10 imefika, labda niko nyumbani, lakini ni muda wa ibada, moyoni mwangu nasikia kuhukumiwa kabisa ndani yangu kwamba ibada sasa hivi. Na bahati nzuri, bahati mbaya, labda hiyo issue inaifanya isije matokeo. Nasema umeona siku ile ibadani mambo kama hayo nikuta. Bwana asifiwe sana. Yaani unakosa utulivu. Ni muda wa ibada Jumatano sasa hivi mimi kanisani sasa hivi saa 10 Bible study, lakini mimi nipo huku sasa nafanya kitu gani? Kwa ndani nasikia kuhukumiwa mimi mwenyewe, nakosa ile amani kwamba okay, muda huu wenzangu wako kanisani wanajifunza, mimi hapa nipo huko nilipo, labda natafuta pesa au mengine. Yaani nakosa furaha.
Nakosa amani kabisa. Bwana asifiwe sana. Yaani utulivu wa ndani unaukosa, vile tu ni ubishi tu, unaenda kubaki tu, kubaki kufanya maisha na kosi, lakini ndani kabisa sasa huu muda nitakuwa niwepo kanisani, lakini mimi nipo huku nahangaika tu na vitu vingine, yaani unashindwa kuelewa. Daudi hapa mpaka anatafuta na kumuita huko Uria, ampe vitu, ampe pombe alewe. Sababu gani? Sababu ndani yake hana utulivu. Kama mwanamke mimba, basi angemwacha aendelee. Basi lakini hawezi kutulia. Mungu wangu, utafanyaje hapa? Hivi ni mfalme kujulikana itakuwaje? Utulivu wa Daudi amekosa kabisa. Hana kabisa utulivu. Mta siku ndo haya na mambo kama anafanya. Lakini je, kama ingekuwa ipo sehemu sahihi wakati sahihi, mbona ingekuwa na utulivu? Bwana niko sahihi, lakini sababu hayuko sehemu sahihi, amani anakosa kabisa. Mungu ni shahidi, mara ngapi unakosa amani ukikosa ibada, au unakosa amani ukishindwa kufikia mapatano yetu kwamba kwa Daudi bwana, lakini umekosa, lakini ndani yako yaani unakuwa vile tu una ubishi tu, ubishi, ubishi, lakini deep down unakuwa kwamba hapa hapana, hapa hapana, hapa hapana. Lakini kama ulikuwa sehemu sahihi kwa wakati huo, unakuwa na amani tele tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Dhara la tano. Dhara la tano. Utasababisha mauti au kifo. Hii imepata kitabu kile cha hiyo Samueli wa pili 11 mstari wa 14 mpaka 15. Anasema hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria, akaandika katika waraka huo akusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mwache ili apigwe akafe. Maana tena Daudi amefanya tena uzinzi, aona haitoshi sasa, anaenda na dhambi ya pili ya kuua. Lengo nini? Yote haya hakuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Sasa wewe unaweza usiue, lakini unaweza kuua maisha yako ya kiroho, unaweza kuua huduma yako, unaweza kuua hata biashara yako ambayo wakati huo ibidi uwepo kanisani uwe biashara, unaweza kuua hata biashara yako, unaweza kuua hata ndoa yako kwa kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Unaweza usife kimwili, lakini ukafa kiroho. Usife kimwili ukafa kwenye utumishi wako. Usife kimwili ukafa kwenye huduma. Usife kimwili ukafa kiuchumi, ukafa na mume wako, au yakafa. Kwa nini? Umeshindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Daudi hapa sasa kuna mpango unafanyika ni kuua. Maana Daudi sasa anatengeneza mazingira ya kifo. Bwana, okay bwana, mko vitani, huyu mtu jamani, mwekeni mbele hapo afe, apigwe afe. Maana mara tena Daudi amesababisha mauti au kifo cha askari ambaye alikuwa hana hatia, Uria Mhiti. Kwa nini? Alishindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, na haya ndio matokeo yake. Sasa jiulize, vitu vingapi vitapotea au utapata hasara ngapi au vitu vingapi vitakufa kama utashindwa tu kuwa sehemu sahihi na kwa wakati sahihi. Siku hizi kanisani tuna Wakristo wengi sana ambao wako hai kimwili lakini kiroho wamekufa. Ni maboksi tu. Bwana asifiwe sana. Moja ya sababu ni kushindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Siku hizi kuna ndoa ngapi wanaishi kama mke na mume, lakini ndoa imekufa. Yaani nje ni kweli mke na mume, ndoa kindani hamna kitu. Kwa nini? Ukichunguza ni kwamba mmoja au wote walishindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Na matokeo yake wakaua vipawa vyao, wakaua huduma Mungu kawapa, wakaua kila kitu. Bwana asifiwe sana. Dhara sita. Dhara sita.
Utapoteza watu sahihi. Yaani utapoteza watu sahihi. Unajua Mungu akitaka kukubariki siku zote huwa anakuletea watu. Cha kwanza anakuletea watu. Mungu akitaka kuinue anakuletea watu. Maana anakuletea watu sahihi kwa kipindi hicho. Maana Mungu anakuletea watu sahihi kwa wakati sahihi, na hao watu utawapata mahali sahihi. Sasa ukishindwa kuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi, maana hata watu sahihi utawakosa pia. Bwana asifiwe sana. Maana watu sahihi wako sehemu sahihi na kwa wakati sahihi. Sasa kama wewe ndugu yangu umeshindwa kuwa sehemu sahihi na kwa wakati sahihi, maana umekosa watu sahihi. Kwa mfano hapa fikiria huyu soja Uria Mhiti, soja ambaye ameamriwa toka vitani arudi nyumbani, kapewa na vitu vingi sana, lakini akakataa kwenda nyumbani kwake. Hapana, haiwezekani. Sanduku la Israeli, maana ni Mungu mwenyewe huyo yupo kule huko huko anapigana, watu wenzangu wako kule, siendi nyumbani. Mtu gani mwaminifu kiasi hichi? Okay, haitoshi, akampa mpaka na pombe kabisa ili alewe, lakini yule jamaa hakwenda. Fikiria huyu mtu uaminifu wake kwa jeshi la Daudi alikuwa ni mtu sahihi kiasi gani? Maana alikuwa ni mtu ambaye muhimu sana kwa jeshi la Daudi, mtu ambaye hapana, siwezi kufanya hivi, sababu siwezi, siwezi, siwezi. Jamaa kule akwenda kwake kwa tena vitani. Yaani wewe uli nyumbani sasa hivi, kwa mfano tuongee na Baba T hapa. Baba T leo ulikuwa wapi huko? Mimi sijui wapi huko. Uli nyumbani ufikie Lugalo pale. Ushinde kuja kuongea Matia, hapana siendi. Siendi. Hapana wenzangu siendi. Unaweza kuona jinsi gani soja ambaye mwaminifu kwa kiapo chake. Ni mtu sahihi kwa wakati huo kwamba hapana, wenzangu ni wacha sehemu fulani, siwezi mimi kurudi nyumbani kulala na mke wangu, siwezi, nitakaa hapa hapa. Aidha mrudishe wapi? Kapigane vita. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa sahihi sana kwa Daudi, lakini alimuua mwenyewe. Kwa sababu gani? Hakuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Sasa unaweza kupoteza mume wako sahihi, kupoteza mke wako sahihi, ukapoteza mchungaji wako sahihi ambaye Mungu amekupa kwa kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Maana yake Mungu anategemea wakati huu uwe mahali hapa na mahali hapa kuna watu hawa wamepeleka sehemu fulani. Ukishindwa kutembea kwamba kuwa sehemu sahihi, maana yake umepoteza watu sahihi. Na watu Mungu anataka kuinua huwa anakupa watu sahihi. Maana ukishindwa watu sahihi, maana utabakia hapo hapo. Sababu nilikupa watu sahihi lakini wewe ukawapoteza mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa ni jinsi gani au ni muhimu kiasi gani kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi? Maana hapo ndipo alipo watu sahihi, hapo ndipo alipo mume sahihi, hapo ndipo alipo mke sahihi, rafiki sahihi, mchungaji sahihi. Hapo ndipo alipo sehemu sahihi. Wewe ukiwa sehemu ambayo sio sahihi, maana utakosa vitu sahihi kama hivyo, utakosa mambo sahihi kama hayo ambayo ungeyapata tu kama ungeamua kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Dhara ya saba, utakubali kushindwa au kupigwa au kuona na adui hata kama ustahili ushindi. Yaani utakubali tu kwamba okay, utakubali kushindwa, okay, utakubali kushindwa, utakubali kupigwa. Samueli wa pili 11:23 mpaka 25. Samueli wa pili 11:23 25. Yule mjumbe akamwambia Daudi, watu hawa walitushinda wakatokea nje hata uwandani, tukashindana nao hata mahali pa kuingilia mlangoni. Wapiga mishale wakatupiga sisi watumishi wako toka juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi wa mfalme wamekufa, na Uria Mhiti mtumishi wako wamekufa. Basi Daudi akamwambia yule mjumbe, basi mwambie Yoabu maneno haya, jambo hili lisiwe baya machoni pako, maana upanga hula huyu kama unavyomla huyu.
Zidi kutia nguvu vita vyako juu ya mji ukauangushe, nawe mtie moyo. Sababu Daudi alikuwa akapanga Uria Mhiti afe, na ameenda kule ameshakufa Uria Mhiti, na hao watu wameshapigwa. Daudi alitoa habari za vita, anasema jambo hili sio baya kwako, maana anakubali kushindwa kwamba tumepigwa, sababu anafahamu kwamba sikutakiwa kufanya hichi au sikutakiwa kuwa sehemu hii, lakini anakubali kupigwa, anakubali kushindwa, anakubali kuonewa, anakubali aibu. Kwa nini tu? Sababu alishindwa kuwa sehemu sahihi. Hata kama ilikuwa ile vita ishinde, lakini sababu Uria Mhiti amefariki, basi anafurahi, bora nipigwe, lakini Uria Mhiti amekufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu anakubali kushinda tu, anakubali kwamba okay, haya basi bwana, acha liwe liwe tu. Anakubali kuondoa na ibilisi, anakubali kurudi nyuma, anakubali. Kwa sababu gani? Hakuwa sehemu sahihi sahihi. Anakubali kuishi chini ya viwango Mungu alikuwa aishi. Kwa nini? Ameshindwa kuwa sehemu sahihi na kwa sahihi, na kwa sababu yake amekosa ujasiri wa kusimama mbele za Mungu. Unajua wakati ule Mungu anaongea na nani huyu Adam kwamba uko wapi? Uko wapi? Maana Adam alikuwa hana ujasiri tena wa kusimama mbele za Mungu. Unajua kitu ambacho dhambi inafanya ni kwamba dhambi inakuondolea ujasiri wa kusimama mbele za Mungu. Na hapa Ibilisi ndio lengo lake kubwa sana. Lengo la Ibilisi sio kwamba tu utende dhambi alafu basi utende dhambi alafu lengo ni kwamba utende dhambi alafu ile dhambi ikuondolee ujasiri wa kusimama mbele za Mungu, ushinde tena kuomba, ushinde tena kufunga. Na hapo ndipo anguko lako linapokuja. Bwana asifiwe sana. Lakini kama mtu akijua kwamba okay, nimetenda dhambi, nimekosea, akamwambia tena Mungu tena, akawa jasiri mbele za Mungu, Ibilisi anakula sana. Maana Mungu ni mwaminifu. Ukiomba toba ya kweli, Mungu anakusamehe. Mambo endelea japokuwa, lakini Mungu anakusamehe maisha kama kawaida. Lengo la Ibilisi ni kwamba okay, umetenda dhambi, maana Ibilisi tena anakuondolea ujasiri wa kusimama mbele za Mungu. Hapo ndio umekwisha. Taratibu tunakuona unapotea. Slow slow, mwisho siku mazima tupo na wewe. Ndio hichi ambacho Daudi hapa akapigwa. Akasema okay sawa. Maana okay, ni mambo yaani anafahamu hiki kitu nimestahili sababu nimevuruga huko, nimelala mke wa mtu, nimemuua mume wake. Kwa hiyo hii kitu nastahili kupata. Maana ile ujasiri tena wa kusema inakuwaje? Inakuwaje? Mbona mmeshindwa? Hana. Sababu anajua ndipo okay, mimi haya mambo yote mimi nimesababisha. Kwa maana utakubali kushindwa. Utakubali kuonewa na adui. Utakubali kuishi chini ya viwango vya kimwili, vya kiroho, sababu deep down unafahamu kabisa nini umekifanya. Maana tumeshindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo tena hauwezi kuzuia mashambulizi ya ibilisi, huwezi kuzuia vita vya ibilisi, huwezi kuzuia mabaya. Unakubali yakuonea sababu au kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Sasa ili uepuke kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Zara nane. Zara nane. Fahamu zako zitafungwa na adui. Fahamu zako zitafungwa na adui. Na fahamu zako zitafungwa na adui, maana macho yako pia yamefungwa na adui. Bwana asifiwe sana. Habari naifahamu sana. Baada ya huyu ndugu huyu Daudi kutenda hichi kitu, Mungu akamtuma Nathani nabii kusema naye. Akamwelezea, wewe ilikuwa na hivi na hivi. Daudi haelewi tu kwamba kulikuwa kuna mfalme mmoja na mtu mmoja, alikuwa na kondoo wengi. Daudi huyu mtu haelewi tu, maana ufahamu wake umefungwa. Wakaja watu, wakaja wageni, yule jamaa akaenda kumpokonya kondoo wa pekee kwa mtu mwingine, Wageni wake kati yeye kuwa nao wengi. Daudi akili haifunguki tu, ndipo mtu atakuwa afa kabisa, auliwe si nini. Kumbe mtu huyu ni yeye Daudi. Maana ufahamu wake umefungwa tayari. Kwa sababu gani? Aliruhusu kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Na mwisho wa siku mpaka macho yake yakafungwa. Ndio maana Daudi, unajiuliza, Daudi anashindwaje kuona soja kama huyu mwaminifu akamwacha mpaka akamuua? Anashindwaje kuona? Sababu gani? Macho yake yamefungwa, hawezi tena kuona. Utashindwa kuziona fursa ambazo Mungu amekuwekea kama tu hautakuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Maana macho yako yanashindwa kuona. Utashindwa kuona uzuri wa mtu, utashindwa kuona fursa mbalimbali ambayo Mungu atakayopata kwa wakati huo. Lakini sababu tu umeshindwa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, huwezi tena kuona. Ufahamu wako umefungwa, huwezi tena kuona, huwezi tena kuelewa mambo kama haya. Unabaki tu unaenda tu kama zuzu. Lakini kama ungekuwa sehemu sahihi, sema hapana, hapana, hiki kitu hakiwezekani. Huu ni uonevu wa Ibilisi. Hapana, hapa hapana. Lakini sababu hauko kwenye sehemu yako na kuwepo, basi umefunga ufahamu, fungwa mpaka macho, unashindwa kuona. Unashangaa watu wanakwenda kwenye nini, siku hizi kuna manabii sana wengi wa uongo uongo. Mtu anakuwa mpaka kwa mawe kokoto. Unajiuliza, hivi mtu huyu kweli hafahamu huyu ni mzigo huu? Mtu anakuwa vitu mpo, jamani. Okay. Si njoo, si ile, njoo si nywele za hapa, kucha ya hapa. Huu si uganga jamani. Huu si uganga jamani. Huu si uganga jamani. Lakini bado tu mtu anachukua, naenda kwa nabii, naenda kwa nabii, naenda kwa nabii. Kwa nini? Maana hayuko sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Fahamu zimefungwa, macho yamefungwa, haoni kitu sasa. Kila kitu sawa, twende. Ndio, mume wako sio kuloga. Sawa, nimekubali. Si nimekubali. Sana mume wako, sawa nakubali. Nini ya yote? Walikosea. Hawapo sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Ufahamu wao umefungwa, macho yao yamefungwa. Hawaelewi tena, hawaoni tena. Wao tu amina, amina. Nabii kasema, nabii kasema, nabii kasema, nabii kasema. Nabii what was this? Chanzo ni nini? Ni kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi na sawa matokeo yake. Bwana asifiwe sana. Swala la mwisho ambalo linafunika haya yote, utamchukiza Bwana Mungu wako. Ile tu kwamba hauko sehemu sahihi kwa wakati sahihi, maana unamchukiza. Maana haya yote sasa unamchukiza Bwana Mungu wako. Yote machukizo haya. Ukisoma Samueli wa pili 10 mstari wa 27 anasema hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi alituma mtu akamtwaa akamtia nyumbani mwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana. Lakini jambo lile alilotenda Daudi likamchukiza Bwana. Kwa baada ya Daudi kumuua yule mume wa Uria Mhiti, akaamua sasa ile dhambi airasimishe kwamba okay, mume wako kufa, sasa njoo kwangu nikuoe tuwe mke na mume. Akafunika tu. Kumbe jambo hili likamchukiza Bwana tena kabisa kwamba okay, umemuua mume wake tena nini? Likamchukiza Bwana. Kwa hiyo siku ile tu kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, matokeo yake utakuwa muongo, utakuwa hivyo, utafahamu, ndio hivyo tunaweza kuamini manabii, tunakuamini Mungu. Mwisho wa siku utamchukiza Bwana Mungu wako. Yote utakayofanya itakuwa machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sasa unaweza kuepukaje haya? Ni kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Napenda kumalizia. Nini cha kufanya au ufanye nini ili uwe sehemu sahihi kwa wakati sahihi? Au ili okay, nataka niwe sehemu sahihi. Hata kama basi umefahamu kwamba hapa nilipo siko sehemu sahihi, hapa nilipo nimekosea, nini cha kufanya ili urekebishe, ili urudi sehemu sahihi Kwa wakati sahihi, nini cha kufanya? Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, inatakiwa ukubali na utambue kwamba unahitaji kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Yaani hiyo ingia akilini yako kwamba nahitaji kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Maana lazima ukubali kwamba okay, hapa nilipo sipo sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Au haya ninayofanya au haya matokeo ninayopata ni ishara ya kwamba sipo sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Lazima uaccept hicho kitu kwanza, kwamba okay, sipo sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Lazima ukubali. Nilichofanya Daudi hapa, au kile cha Samuel wa pili, Samuel wa pili sura ya 12 mstari wa 13. Samuel wa pili 12:13. Samuel wa pili 12:13. Biblia inasema kwamba maana wewe ulifanya jambo hili liwe kwa siri, bali mimi nitaifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. 13. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa neno hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto akizaliwa kwako hakika yake atakufa. Kwa hiyo baadaye sasa Daudi kukaa na huyu mwanamke, Mungu sasa anasema na Nathani kwamba akamwambia Daudi kafanya hiki na hiki na hiki. Baada ya kuongea maneno mengi, ndio Daudi sasa anaanza kufunguka kwamba oh, nimekosea, nimekosea, nimekosea. Maana anakubali kwamba hapa nilipo sipo sehemu sahihi. Lakini nilikuwa siko sehemu sahihi. Anakubali Daudi. Sababu ndugu yake ameona haya. Na Mungu akasema na mtumishi wake. Akaambiwa, akaelewa. Sasa anakubali kwamba hapana, siko sehemu sahihi, nahitaji kwenda sehemu sahihi. Bwana asifiwe sana. Kumbuka hapa vita haijaisha bado. Daudi huku analala na mke wa mtu, anaua mume wake, anafunga ndoa, watu wa vitani wanapigana tu. Daudi bado tu anafanya mambo yake mtaani tu huko. Wenzake wafalme wenzake wako vitani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lakini Daudi hapa ndo anaanza kuelewa kwamba okay, nimemkosea Bwana. Kwa jambo la kwanza lazima kwanza ukubali, ufahamu kwamba okay, sipo sehemu sahihi, sipo sehemu sahihi, sipo sehemu sahihi. Lakini jambo la pili, kubali kulipa gharama. Yaani kubali kulipa gharama, kubali kulipa gharama. Samueli wa pili 12, 14, 16. Kwa kwamba lakini kwa kuwa kwa neno hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kufuru, mtoto akazaliwa kwako, hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Basi Daudi akamwomba Mungu ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini. Unaweza kuona kwamba Daudi hapa baada ya atakufa mtoto wake akaanza kuomba. Biblia inasema na hasira, yaani akaanza kuomba, kuomba, kuomba. Lakini wapi, mtoto alikufa. Yule mtoto alikufaje? Alikufa kama vile Bwana alivyosema na Nathani mtumishi wake. Kwa hiyo akapata na uchungu, mpaka alilipia gharama kwamba naye mwanae pia akafa. Huyu mtoto akafa. Kwa hiyo ili uweze kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, lazima kwanza ukubali kulipa gharama. Kwamba sasa hapa na gharama ya kulipa. Daudi anasema akafunga sio ya na gharama ya kulipa. Na jambo la kulipa ili niwe sehemu sahihi kwa wakati sahihi, kuna gharama ya kulipa. Kwa baada ya kukubali kuna gharama ya kulipa. Alafu jambo la mwisho kabisa ni unachukua hatua ya kwenda sehemu sahihi kwa wakati sahihi, au unaamua kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Baada ya moja kujua kwamba hauko sehemu sahihi, la pili kulipa gharama, jambo la tatu na la mwisho ni kuamua kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Samuel wa pili 12:29 mpaka 31. Basi Daudi akawakusanya watu wote, akaenda Raba, akapigana nao, akautwaa. Kisha akamnyang'anya mfalme wao taji kutoka kichwani pake, na uzani wake ulikuwa talanta ya dhahabu, nayo ilikuwa na vitu vya thamani ndani yake. Akavikwa Daudi kichwani, akavitoa nyara na za huo mji nyingi sana. Naye akawatoa watu waliokuwamo, akawaweka Kwenye kazi za misumeno na sululu za chuma na mashoka ya chuma, akawatumikisha tanuri matofali. Ndipo alipofanya miji yote ya wana wa Amoni. Kisha Daudi akarudi na watu wote Yerusalemu. Kwa hiyo Daudi sasa anajua kwamba okay, hapa sasa huu ni muda ambao alikuwa niende vitani. Sura 29 hapa Daudi anasema kwamba Daudi akawakusanya watu wote, akaenda Raba akapigana nao. Maana hii tena hakuwacha peke yao, maana wakati huu ni wakati wa vitani. Kwa naye mfalme akaenda vitani. Sababu mwanzo wa mwaka wafalme wote ni vitani, yeye akabaki nyumbani. Lakini baada ya huyo wamekosea, Daudi sasa anachukua hatua ya kwenda mahali sahihi ambapo wakati wote kuwa uwepo. Maana anavaa naye combat, anakwenda vitani. Bwana asifiwe sana. Na hatimaye wanapata ushindi, na hatimaye wanamshinda adui, na hatimaye wanateka nyara mpaka anamnyang'anya yule adui mfalme taji ile. Bwana asifiwe sana. Mambo kuzingatia sana. Ukiona kwamba hapa hapana, nahitaji kuwa sehemu sahihi, lazima ukubali kwamba kuna ulazima wa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Kama haupo sehemu sahihi, basi fika kwa wakati sahihi. Au kama huko sehemu sahihi, basi kamatia hapo hapo, shikilia hapo hapo, na ukubali kulipa gharama ya kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, na uchukue hatua ya kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Ndipo kuna ushindi ambao Daudi hapa aliona mwisho wa siku. Kwa kwamba okay, hapana, sitakiwi kukaa nyumbani wakati huu, nataka niwe vitani. Daudi anatoka sasa na watu wote sasa anakwenda kupigana vita, na hatimaye wanapata ushindi mkubwa. Bwana asifiwe sana. Madhara ya kutokuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, nafikiri tumeyaona yote na tumejifunza na tumeelewa. Kama ukuwa sehemu sahihi, basi ni wakati wa kufanya maamuzi ya kwenda sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Kama uko sehemu sahihi kwa wakati sahihi, basi ng'ang'ana hapo hapo, wakati wako unafika. Bwana asifiwe sana. Tusimame. Mungu, nakushukuru, nakubariki, nakuinua. Nasema asante kwa sahihi Bwana, umenipa kunena sana mapenzi yako. Ninakusihi neno hili Mungu likaingia kwa kila mmoja, likaota na mizizi na hatimaye likazae na matunda. Asilisahau, akalikumbuke kila wakati anapenda. Maana Mungu unatufundisha ili tupate faida. Mafundisho haya Bwana yakalete faida ya kimwili na ya kiroho katika maisha yetu. Tusaidie Bwana, msaidie kila mmoja, mama huyu, dada huyu, kaka huyu, awe sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Hata kama hawezi, mpe nguvu, mpe uwezo wa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Hata kama hajui, basi mpe ufahamu umuhimu wa kuwa sehemu sahihi na wakati sahihi. Uwafumbue macho yao, ufumbue na ufahamu wao. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.